Hiyo ilikuwa ni najaribu kukuleta katika laini.
Amen.
Hiyo usikufe moyo, usipumzike. Sema amen. Haya, endelea. Umefika wapi? Endelea. Umefika?
Mithali 15:6.
15:6. Umesoma mstari gani?
Nimesoma sita.
Umesoma sita peke yake. Soma mpaka nane.
Midomo ya mwenye haki hueneza maarifa, Bali moyo wa mpumbavu haufanyi hivyo.
Hueneza maarifa. Fika hapa. Midomo ya wenye haki hueneza maarifa, bali mioyo ya mpumbavu, mshika mtu ambaye anajua lakini anajifanya hajui, haufanyi hivyo. Sasa mtu mwenye haki anaeneza maarifa. Kueneza maarifa ni kupatia watu, yaani kutia watu moyo.
Amen.
Ukiona mtu amevunjikiwa na moyo, unamtia moyo. Ukiona mtu anaenda hivi ana matatizo anapitia, unamtia moyo, unamwambia simama imara, naomba kwa bidii, Mungu atakuja kutenda, usiwe na wasiwasi, Mungu ako na wewe, Mungu anakujali. Unamtia moyo, hiyo ni maarifa. Unajua kumjua Mungu ndio ni chanzo cha maarifa, si ndio? Kupitia maombi. Nimefurahi sana kuona mtumishi wa Mungu Ezra amefika. Tulienda Jumapili baada ya ibada, tukaenda pale na watumishi wa Mungu tukamwombea, maombi ikafika. Unaona leo amefika. Sema amen. Mimi naongea vitu ambavyo vinaonekana, siongei vitu vya hadithi huko ya hadithi ya unuwazi huko, sijui mambo ya nini. Naongea vitu si juzi hapo kanisani, lakini tulipomaliza ibada baadaye tukaenda tukamwombea. Sasa hivi salama salamini kwa sababu ya maombi. Kama tungeenda. Kwa hivyo ni vizuri kuomba. Ombea mwenzako, usiombee, usiombee wewe mwenyewe peke yako kila mara. Ombea hata wenzako. Ukiona mtu anaenda hivi usianze kusema muombee, muombee. Kuna mwimbaji mwingine alisema ukiona nimeanguka, nimeteleza, nimeanguka, niombee nisimame. Usianze kusema. Na usianze kufurahi. Yaani usifurahi wakati mwenzako ameanguka. Muombee asianguke, asimame imara.
Amen.
Haya, soma hiyo mstari wa 8.
Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Ndio. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni nini?
Furaha yake.
Nasikia huko peke yake. Kwani huko msomi ama si tunaenda pamoja ama? Bwana mimi nasikia huko tu kwa wasomaji. Huko sisikii. Sema amen. Sadaka za mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana,